Home Studio White House. Ya karibu.
Maria, mimi niende tu kwenye mada moja kwa moja. Huwa napenda kuingia kwenye mada moja kwa moja.
Ndio.
Kiuhalisia kwenye hii nchi tuna wakati mgumu sana. Ninaweza nikasema tuna wakati mgumu sana kwa sasa kuliko wakati mwingine wowote,
Ndio.
kwa sababu unapokuwa na mtu anayeigiza, anayefanya maigizo ya wema wakati ni mbaya, ndio wakati mgumu zaidi. Ni afadhali uwe na mtu unayejua ni mbaya, kwa sababu utajua namna ya kukabiliana na ubaya wake, au uwe na mtu ambaye unajua ni mzuri. Yani ufahamu tabia ya mtu kiuhalisia. Sheria za hii nchi kwa sasa ni kama vile hazipo. Na hili leo nataka niliseme vizuri, Watanzania waelewe, wajue tunakoelekea sio wakati sasa wa wanasiasa hawa tumewalaumu sana, kitambo, lakini ukweli ni kwamba wanasiasa hawa wengi, walio wengi wao, hata hawa vigeugeu hawa ambao hawaaminiki. Kuna ambao wameitetea hii nchi kwa kelele zao na maneno yao, wamesaidia mambo mengi sana. Hata watu wanao hata mamlaka zinazoongoza zinaelewa kwamba pale ambapo watu wanapiga kelele kwa wingi ndipo watu wanapomulika macho na kuona hapa pana nini, turekebishe nini, ama tunasema ni kusanua mitego. Ili issue ambayo siku moja nilizungumza kitu kwenye, nafikiri ilikuwa kama ni kwenye Twitter yako, nafikiri kitu kama hicho, nilijibu kitu kimoja.
Ndio.
Nikasema Mbowe atafungwa kijinga na watu wajinga ambao wana tabia za kijinga. Nilijibu hivyo. Na ukiangalia kiuhalisia kabisa, Mbowe atafungwa kijinga. Na atafungwa kijinga kwa nini? Atafungwa kijinga kwa sababu tumeshindwa kusimama kwa pamoja kuitetea haki. Sasa ule ujinga wa watu umetoka kwenye usiri, umekuja juu kabisa waziwazi. Yaani waziwazi kabisa. Kwa nchi za watu wengine, nchi zingine za wenzetu, kwa hali ya leo iliyojitokeza, hii hali ya jaji, kwa matamko yake tu yale machache ambayo ameyasema, ninadhani pangekuwa patoshi, hata ingekuwa tu ni Kenya. Kila siku wanasema wakati mwingine tujifunze hata kuiga vitu vizuri. Sheria za mahakama ya Kenya ni mahakama iliyosimama. Kwa matamko haya ambayo yanaonyesha wazi kwamba Mbowe hana tatizo, hana kosa, ila jaji anaonyesha kabisa waziwazi kwamba ni mkakati. Huyu ni mwanasiasa. Mwanasiasa, mchezo wa kisiasa ukiruhusiwa uingie kwenye sheria,
Ndio.
nchi imeisha. Nchi imeisha kabisa, kwa sababu watu wengi sasa hii nchi hata kusema tu ukweli imekuwa ni tatizo. Wengine tunajificha. Saa zingine hata majina tunayaandika kwenye mitandao unakuta si yale yenyewe, kwa sababu unaogopa hata wakati mwingine watu unaogopa hata uraia wako tu, mwananchi wa kawaida. Wengine unaogopa hata nafasi zao za kazi, wengine wanaogopa hiki. Hawako huru kabisa kwenye nafsi ile tu ndani ya nafsi hawako huru kabisa kusema. Kwa mimi niseme Tanzania hii kama wananchi hatutaamka tukategemea sheria hizi zitatutetea, tutegemee kabisa kwamba mahakama itatutetea.
Ndio.
Sasa hakika Watanzania tupo kwenye wakati mgumu kuliko wakati mwingine, kwa sababu rais wetu hasimami na kusema kitu kilichonyoka, anadanganya mara nyingi zaidi. Ndio maana nikasema ni afadhali uwe na mtu mbaya ujue huyu ni mbaya. Tulikuwa na rais ambaye alikuwa anazungumza mambo magumu ya waziwazi, kauli za kutapisha, lakini tulikuwa tunajua hizi kauli ni mbaya na amefanya maamuzi mabaya, tukawa tunajua wazi kwamba hii ni mbaya.
Ndio.
Lakini sasa tuna rais ambaye anazunguka azi kwamba anatupaka mafuta, azi kwamba anasema jambo jema, lakini matokeo ya kile anachokisema ni kibaya kuliko kitu chochote. Tumemsikia, ukimsikia rais ambaye anaenda kwenye chombo kikubwa cha habari anaweza kutamka kwamba huyu mtu ni gaidi, kuna kesi zimeshatokea 1 2 3. Rais, hiyo kesi mimi nilidhani hiyo kesi siku ile ilipaswa ifutwe.
Ndio.
Kwa sababu alishatoa ushahidi wake wa wazi, alishaitangulia mahakama mbele. Sasa kama umeshaitangulia mahakama mbele na haya ndio matatizo. Nimeshtuka sana baada ya kuona jaji amejitoa kwenye hii kesi. Mimi kwa upande wangu nimeshtuka. Watu wameona kama amefanya kitu chema, lakini kwa upande wangu mimi nimeshtuka. Nikasema kujitoa kwa jaji ni mkakati. Kwanza, jambo la kwanza moja, kesi itachelewa kwa sababu si mpaka sasa apangwe jaji mwingine. Na wakati inachelewa unaelewa ataenda kupangwa jaji wa namna gani.
Ndio.
Alafu wakati haya yanatokea, tuna jaji mkuu mteule wa rais amesema nini kuhusu ishu za mahakama, kuhusu uharibifu wa sheria unayojitokeza kwenye mahakama, kuhusu kesi ambazo zinaingia mahakamani hazieleweki, kwamba we jaji anasimama kusema kwamba hili shauri haliko vizuri likarekebishwe. Sasa kama linaenda kurekebishwa, huyo ambaye mmemweka ndani kwa shauri ambalo haliko vizuri, basi awe huru kwanza. Kama likiletwa basi unajua wengine sio wanasheria, lakini pamoja na kuwa sio wanasheria tunaona vitu tunaona kwa sababu hii nchi tumekaa na tumefuatilia vitu vingi. Hivi vitu kama wananchi tutaendelea. Mimi nilifikiri tuwe na wakati mwingi zaidi wa kutoa mbinu za kurekebisha hii nchi kuliko mbinu za historia. Mimi hapa ndipo ninapotofautiana na watu wengi.
Sawa.
Kwa sababu hizi space zimesaidia. Kwa sasa tuna mahali tunaposema, wengine hatuna mahali pa kusema kwa sababu unaweza kusema tu asubuhi watu wakaja kama mtu Mbowe yuko ndani, sisi wadogo wengine hawa ambao hata ujulikani, unajulikana na ukoo wako tu, pengine hata ukoo mzima haukujui. Usalama wako uko wapi? Kama mtu ambaye nyuma yake kuna wanachama zaidi ya milioni 6, milioni 7 wanaotamkwa kikatiba, wale wanaojulikana, acha wale ambao hawajulikani, pengine wale wanaweza kawa wako zaidi ya milioni 10 na kitu. Unaonaje mtu yuko ndani alafu wewe